Kijana anayeogopa zaidi kuishi kuliko kifo, Alexio Paz amenusurika ajali ya moto baada ya kuungua kwa 90%. Bila shaka lazima uwe umepitia mengi maishani kiasi kwamba una miaka 20 tu na unachoogopa zaidi maishani kwako ni kuishi kuliko kufariki. Hivi ndivyo vile Alexio Paz anavyohisi, kijana mdogo wa Uholanzi ambaye anasema amepitia machungu yasiyo kifani katika maisha yake tangu alipokuwa na umri wa miaka 8 tu. Akiwa na umri huo aliungua kwa 90% katika ajali mbaya ya moto. Alikuwa amelala fofofo katika gari la baba yake, lori la kubebea diesel iliyokuwa ikibeba maelfu ya lita ya diesel. Lori hili lilipata ajali na mafuta yakamwagikia mvulana huyu. Aliamka na kujikuta anaungua. Ni jambo la ajabu kwa Alexio kunusurika kwa ajali hiyo. Miaka mingi sasa imepita akiwa nyumbani au hospitalini. Kijana huyu amefanyiwa makumi ya operation, amepandikizwa ngozi karibu kila sehemu ya mwili wake. Amepitia maumivu ya ajabu. Amekuwa akiota ndoto mbaya mno na moyo wake kujawa na hasira mara kwa mara. Ninaamka kila siku kwa sababu ya hasira nilionayo moyoni mwangu. Hii ndiyo sababu pekee inayonifanya niwe hai, kile ambacho nimepitia na ninachoendelea kukipitia, na kwamba sasa hivi ninafanya muziki ambao unanipa moyo. Alexio Paz amezungumza na BBC kwa njia ya simu. Kwa sasa vyombo vya habari vinamfuatilia baada ya maisha yake kuangaziwa kwenye makala maalum iliyopewa jina la El Nino di Fuego ya Uholanzi. Kutengeneza filamu kulimgharimu sana, amesema mwongozaji wake wa Ignacio Aconcio. Makala inayofahamika hiyo El Nino Fuego, Ignacio Aconcio inakubali kwamba ilikuwa kazi ngumu kweli kurekodi, lakini cha kutia moyo ni kwamba mwishowe matokeo yamekuwa ya kutia moyo kwa Alexio. Alexio hapendi kuwa maeneo ya umma au kuangaliwa. Imekuwa vigumu kwake kufunguka. Pia hakupenda wazo la kwamba anafanyiwa filamu kwa sababu kamera zimekuwa zikimwandama kwa miaka kadhaa. Alexio hatarajii chochote kubalika na pia hajasahau alichopitia tangu alipopata ajali. Kijana huyu amekuwa akijificha kwa kipindi cha miaka 10. Mjomba amka, hii haikubadilisha kabisa. Pengine ninyi wanahabari mnanichosha na mahojiano yenu, alisema kijana Alexio. Hapana, msiwe na wasiwasi. Kwanza naendelea kuwa vizuri kila uchao, lakini sijazoea sana. Ninachofurahia ni watu kujitokeza na kusema kuwa simulizi yangu imewasaidia au wamesikiliza nyimbo zangu. Ukweli wa kwamba makala hiyo ilipewa jina la mtoto aliyeungua na baadaye hilo likawa jina langu, hilo halinikufurahisha, lakini nilizoea na pia nilipenda kwa sababu ya matokeo yake. Sipendi kwa sababu huruma nyingi zinazopokea inanifikia wakati unaanza kujidanganya kwamba maisha yatakuwa mazuri, Alexio amesema. Lakini inafikia wakati najiambia, angalia uhalisia wa hali hii. Hali hii haiwezi kubadilika. Kile kinachonipa faraja ni kwamba watu wanahisi vizuri baada ya kukutana nami. Bado sijakubaliana na hali yangu, wala sitaki watu wafanye makosa ya kuniona kama mtu ambaye ni mfano wa kuigwa. Hapana, ukweli ni kwamba napitia kile ambacho ni maisha yangu ambayo kila mmoja anapitia yake. Kwa hiyo mtu akiona pengine kuna nguvu nilionayo ambayo ni ajabu ndani yangu, usianze kufikiria mambo mengine. Nguvu pekee nilionayo ni kuvumilia. Alexio amezoea kuwa na siku mbaya na kutembea akiwa na hasira ndani yake, na ninapendelea na maisha yangu sio kwa sababu ya kingine chochote zaidi ya hasira ndani yangu. Hichi ndicho ninachokifanya nisonge mbele. Alexio akiwa hospitalini kuangaliwa hali yake anayoendelea. Nina maumivu makali sana ya tumbo na machungu ninayopitia kila siku. Maumivu hayo huwa yananifanya mara moja nianze kunyong'onyea. Haijalishi watu wataniambia mambo gani, mambo yatakuwa sawa. Ukweli ni kwamba kila kitu kitasilia jinsi kilivyo, na bila shaka nitaendelea kupigania maisha yangu. Alexio haniwakilishi mimi. Ninapojiangalia nilipokuwa mtoto huwa sijitambui, yaani hakuna uhusiano wowote na muonekano wangu kimwili, kitu ambacho pengine kila mmoja huenda ndicho atakachokifikiria kwanza. Tangu nilipoungua, kuanzia wakati huo nilijua ni kitu gani kimenitokea na kwamba sitaweza kuwa jinsi nilivyokuwa mwilini, lakini hilo kwangu halina maana tena. Alexio akiwa mtoto, kile ambacho siwezi kukizungumza ni kuwa na matumaini, kutaka kuwa na furaha. Siwezi tena kuwa hivyo. Tangu ajali ilipotokea nimelazimika kujihamia tena. Jina langu ni Alexio, lakini Haliniwakilishi mimi. Alexio ni jina la aliyekuwa mtoto, wala sio kijana niliye sasa hivi. Naogopa zaidi kuishi kuliko kufa. Watu wanaweza kusema kuwa mimi ni shujaa kwa sababu najitahidi kusonga mbele, lakini sio hivyo. Ukweli ni kwamba tangu nilipopata ajali naogopa zaidi kuishi kuliko kifo. Ajali hiyo siwezi kuisahau maishani mwangu, na kila ninapoanza kufikiria najawa na fikra na uchungu mzima. Wakati nilipokuwa ninaungua, hakuna muda hata dakika moja nilipoteza fahamu zangu. Ni vigumu sana kusahau kilichotokea. Sina haja ya kuwa sawa, sijui namna ya kuwa sawa na sijazoea kuwa hivyo. Kwanza huwa nahisi kuwa na nguvu zaidi ninapoamka na kujiona siku hiyo siko sawa, kwa sababu wakati huo hasira ndiyo inanisukuma, amesema Alexio. Sina lazima ya mimi kuwa sawa, mradi familia yangu iko sawa inatosha. Alexio anakubaliana kwamba haijakuwa rahisi kwa familia yake kukubaliana na kitu ambacho amekipata. Familia yangu ikijisikia vibaya, mimi sitakuwa sawa. Hii ndiyo ninaloogopa, kwa hiyo ni heri nibaki peke yangu. Nimezoea maumivu ya tumbo, ya mwili na kihisia na uchungu. Kuwa na ndoto mbaya imekuwa ni kitu cha kawaida kwangu, na hiyo ndiyo sababu huwa napata usingizi kwa muda kidogo sana, na mara nyingi naamka ghafla huku moyo wangu ukiwa unadunda huku na mwaga jasho, amesema Alexio. Watu wangu wasipokuwa vizuri, hilo litanimaliza na huwa ninaloliogopesha. Kwa hiyo ni heri nibaki peke yangu. Muziki hunipa matumaini. Tangu nilipojitosa kwenye muziki wa rap, nimepata matumaini kidogo. Nimekuwa na lengo na jambo la kunifanya nisonge mbele. Muziki umekuwa mkombozi wangu. Sasa basi, usichukulie kuwa mimi ni mwimbaji, hapana, na wala sina malengo ya kufika mbali kimuziki. Muziki unamfanya Alexio kupata kimbilio. Pia huwa ninafanya muziki kwa sababu ya mshauri wangu Isaac Real Culture, ambaye aliniunganisha na muziki na kunipa fursa wakati ambapo sikuwa na chochote, na tukarekodi muziki wetu wa kwanza. Lakini naweka wazi kwamba mimi sio mwanamuziki na kwamba ni vigumu sana kupata kipato kupitia njia hii. Lakini kitu kimoja kieleweke, muziki umekuwa mkombozi wangu kabla sikuwa na chochote, kuondoka hasira zangu, lakini siku hizi nafanya hivyo kwa kuandika muziki, alisema Alexio.